Surprise ikishasema haiwi surprise, ila surprise kubwa nzuri ni wao kufika ili waone surprise.
Kuna chuma kitadondoka.
Mashabiki ni kata mti panda mti. Hii ndio Young Africans ya Dr. Ruhago katibu mkuu na Dr. Mshindo Msola mwenyekiti wa Young Africans. Kwa niaba ya kamati ya utendaji, acha tuvimbe, sisi tunavimba. Wape salamu, waambie hii sio Yanga walioizoea kupenyeza penyeza ujanja ujanja. Tushaziba mianya, tukacheze mpira. Yani tufungwe ama tushinde kimpira. Na sisi swala la kufungwa safari hii hakuna. Tuombe Mungu, mashabiki wa Yanga vimbeni, msitishwe. Anayekunywa kahawa kunywa, anayekunywa soda kunywa. Ukiniona nitalipa, ukiniona tunistue nitalipa. Asante.
Mwisho kabisa, safu ya waamuzi vipi? Yanga mmeridhika nayo safu ya waamuzi ikiongozwa na Jamisi ya Rukia ambaye atasimama pale kati?
Kwa bahati mbaya ama nzuri, sisi hatuchezi mpira na waamuzi, tunacheza mpira na wachezaji wengine. Waamuzi wakishawekwa kwa sababu ya weledi, kwa sababu ya ile tafsiri ambayo na uwezo wao na zile maksi zao ambazo wamepewa, kwa hiyo wana haki ya kuchezesha. Kikubwa tu tunachoomba ni fairness iwepo na mpira uchezwe. Yani kiufupi, sisi tunakwenda kucheza mpira. Akutukanaye hakuchagulii tusi, hata kama umweupe atakwambia umweusi, lakini majibu watayapata baada ya dakika 90. Vile vikapu vya michango watachukua viongozi wao baada ya kipigo. Unajua hizi tambo hizi ni za asili kwa asili. Kwa namna ya kipekee Yanga sio ya kuchangiwa. Unaichangia Yanga kwa kipi? We are stable kwenye mishahara. Mshahara mwezi uliopita uliingia tarehe 23, wakati wao tumeambiwa kwamba uliingia tarehe 29. Kwa hiyo tunazo salamu zao. Kwa nani wa kuchangiwa? Hapa kuna 50 million cash za bonus, na kila mechi inatoka bonus, na yote mlikuwa mkisikia wachezaji walikuwa wakidai stahiki zao, wakidai usajili wao ambao madeni ya kurithi tumeanza kuyapunguza almost for 50%, kwa sababu mtu huwezi, deni la kurithi linauma kwenye kulipa. Jamani, tuache maskhara. Lakini yote hiyo kupitia Young Africans Secretariat na katibu mkuu alisema kabisa dawa ya deni ni kulipa, na tutalipa na tumelipa. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nilianza mwanzo Ibrahim Abdallah kusema kwamba waambie, wape salamu kwamba Yanga hii sio nyonge. Kupitia SportPesa mdhamini wetu mkuu, kupitia brand Chapa GSM mdhamini wetu mwingine na pia mfadhili wetu ambaye anatuweka sawa, kupitia pia Azam TV. Tunayo rights bwana. Sasa hivi hakuna ujanja ujanja, unaweza hata ukaomba advance, lakini sisi hatuombe advance, hatukopi na hatukopesheki kwa sababu tuko sawa. Huo ndo ujumbe wangu kwa wanayanga. Msitishwe kudhihakiwa. Maneno ya asili, tambo za asili, siku zote mnyonge ndo huwa anavimba. Kwa taarifa yenu, mnyonge, ukimwona mtu mwenye mikwara mingi ujue huyo hamna kitu, lakini mwenye kufanya vitendo ndo mwenye kitu. Waache wavimbe wala na mikwara. Kwanza hata ofisi wanafanyia hoteli, sisi tunafanyia makao makuu ya Young Africans. Waambie hili wageze, twende kazi. Maana ya kusajili wachezaji 30 na kila nafasi kukiwa na watu wawili wawili mpaka watatu, maana yake mwalimu anaweza kuchagua kuchezesha mchezaji yoyote. Kama mchezaji ana kadi za njano tatu, kwa principle hataruhusiwa kucheza, atacheza mwingine ambaye anaruhusiwa kucheza. Sisi tunao, ndio maana yupo Dante, yupo Kevin Yondan, Vidic, Cotton Bad, umeelewa bwana, kuna Ali Mtoni Sonso. Kwa hiyo watu, kuna Ali Ali, kwa hiyo watu wapo, sisi tunao watu, na inshallah hili liwatoe shaka kabisa wanayanga. Na kutokucheza kwa Kevin Yondan alipotoka kwenye senior challenge ile, alipewa mapumziko ya siku 3, lakini siku ya 4 ikamkuta ni kwamba safari inaondoka. Kwa hiyo baada ya pale akaambia wewe pumzika, ili tutakapokuja Dar es Salaam tuje tuwalaze watu saa 2 usiku. Kwa hiyo tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa National Stadium Dar es Salaam Jumamosi saa 11 alasiri ndio mchezo unaanza. Kwa hiyo wanayanga, naombeni saa 9 kamili tuwe tunafunga mageti yetu na majukwaa yetu, wawe hawawezi kukaa. Sisi tuwatangulie kwanza kwa shangwe, furaha, amani, na tujue kabisa kwamba mnyama anakwenda kulala. Kama wanavyotuita sisi gongo wazi, mikia wanakwenda kufukika. Tunawafukia mikia. Inshallah tukutane Jumamosi. Inatupa himaya hiyo ya kuzungumza yale mazuri ambayo tunataka kuanza nayo kwenye mkutano wetu.
Dhidi ya waandishi habari, na pia vile vile tukiwa tuko live kupitia Instagram ya @YangaSC ambayo ndio official Instagram page, na pia vile vile kwenye mtandao wangu wa kijamii Antonio Nugaz, unaweza pia ukaangalia kupitia huko, lakini live pia kupitia kituo namba 1 Tanzania kwenye masuala ya michezo. Na ikiwa ni siku adhimu ya Alhamis, tunaitana kuambizana yapo mawili matatu ambayo Dr. Luhago, katibu mkuu wa Young Africans, anayo ya kushare kabla na mimi sijashare mengine kuelekea mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club hapo Jumamosi tarehe 4 Januari 2019. Dr. Luhago yeye atalihutubia taifa kama katibu mkuu, si unga unga mwana na si ujanja ujanja. Bwana Dr., karibu sana.
Asante sana. Kwanza wanahabari wapenzi wa Yanga na wanamichezo wote na wasalimu. Nawatakia heri ya mwaka mpya. Ni neema sisi ni nani mpaka tumekatiza tumefika mwaka huu. Lakini kama tunavyosema siku zote, sisi huwa hatuna maneno mengi. Huwa ni tunakwenda na vitendo tu mara nyingi. Tunajiandaa. Mara nyingi mimi naambia ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine yote, ni michezo ya ligi ambayo upo, lakini tunaupa heshima ya kipekee kwa sababu ni watani wetu wa jadi na tunaendelea nao vizuri. Lakini kabla ya kufika huko tuna wageni. Kwa namna ya kipekee tumewapokea wageni kutoka Mtwara. Wapendwa, karibuni sana. Bwana Hassan Abdalla, wapungie mkono. Bwana Salum. Bwana Salum naye wapungie mkono. Hassan kaa basi mpishe na mwenziwe. Asante sana. Na Bwana Saidi Athmani, asante sana. Bwana Yusuf Abdalla ambaye ni katibu wetu kule Mtwara, karibu sana. Na Bwana Athmani Sulemani ambaye amewapokea kutoka pale Mkuranga. Karibuni sana. Kwa namna ya kipekee tunaomba tuwakabidhi zawadi kwa niaba ya uongozi wa Yanga. Maana hizo mlizovaa sijui zikoje, lakini hebu pigeni uzi huu. Tuanze na Bwana Hassan Abdalla, au katibu. Maana hiyo blue yako hiyo du. Hebu piga hii haraka haraka. Asante sana. Karibu Bwana Hassan Salum. Karibu. Bwana Saidi. Sichukulia. Karibu. Na Bwana Athman. Karibu bwana. Sogea hapa karibu.
Hassan Abdalla, Hassan Abdalla, sio Asmani.
Athman, wewe bado? Karibu. Nani bado? Ngoja nikuletee, mletee nyingine moja. Karibu. Karibuni sana. Hawa ni wageni wetu kutoka Mtwara, wameanza kutembea na baiskeli. Mmechukua siku ngapi kaka? Siku sita. Na yote haya ni mapenzi na chama lao. Sasa sisi ambao tuko Dar es Salaam na sehemu zingine zote, watu wametoka Mtwara na baiskeli, tunawahamasisha karibuni sana, karibuni sana Jumamosi. Mchezo ni furaha, tuburudike pamoja. Lakini kwa namna ya kipekee, kwa niaba ya uongozi wa Yanga, mnajua tumefanya mabadiliko kidogo katika benchi la ufundi. Kwa sababu moja au mbili, meneja aliyekuwepo tumembadilisha majukumu, amepewa majukumu mengine. Nachukua fursa hii kuarifu kwamba kaimu meneja mpya wa klabu yetu ya Yanga ni Abeid Mziba. Asanteni sana. Karibu Antonio Nugaz.
Sababu tunapaswa kuzungumza. Tuna mengi ya kuyasema kwa sababu tunao uwezo wa kusema, timu ya kuisemea tunayo. Na hii ya kutishwa, mashabiki mnatishwa, mnaambiwa mtafungwa hivi, mtafungwa vile. Young Africans haifungwi safari hii. Na wahakikishia kwa kudra zake Mungu, wanachama, jitokezeni kwa wingi, mvae jezi zenu brand chapa GSM, kuleni mshibe, kuweni na amani ya moyo wenu, timu yenu iko sawa. Na hii imeleta himaya ya watu kufikiria yaliyo mazuri tu bila kufikiria mabaya. Mpira ni dakika 90, lakini 90 hizi insha Allah zitakuwa ni za kwetu sisi za ushindi. Popote ulipo mwana Yanga, vimba, tembea kifua mbele, alafu sema swahiba, msemaji kasema nitembee kifua mbele. Tembea huku ukiwa unatabasamu. Lakini zuri ni kwamba kwa kuelekea mchezo wetu, kama vile tulivyosema, kwanza ndugu zetu hao walioendesha baskeli watapata malazi ya siku 2 kuanzia leo mpaka mchezo.
Na watapata free ticket za kwenda uwanjani, na vile vile watapata kipoza jasho kwa sababu ya ule utu na thamani ambayo wameionyesha kwa brand ya Young Africans, ambayo ndio brand yenye kushika mioyo ya watu zaidi Tanzania. Brand nyingine zipo tu, watatoa maneno ya dhihaka, lakini brand ya Yanga ndio brand ambayo ina emotional attachment na watu, vile ambavyo jinsi gani mwanadamu anavyokufanya, kwa sababu tafakari, mtu kaacha familia yake, watoto wake, mke wake na shughuli zake, akaamua kuendesha baskeli kutoka Mtwara, sio jambo la mchezo mchezo, kwa siku 6, kwa sababu tu ya brand ya Young Africans. Na kutokana na secretariat tutawaongeza ile ambacho kilikuwa kimepangwa, tutawaongeza kwa heshima na taadhima, mpate kutabasamu kwa sababu ya Young Africans. Mmeonyesha utu. Na yule bwana anayetoka na pikipiki yule kuja Dar es Salaam, akija naye tutampokea kwa furaha na amani. Mafuta yake aliyotia wakati wa kuja tutamrudishia, tutampa hifadhi ya malazi, atapata brand chapa GSM, jezi yetu vizuri mpya tena home and away, yeye kuonyesha kabisa distance yake ni kubwa. Na vile vile tutaangalia namna ya kuweza kumhisani ajione mithili ya mtu ambaye hakuna mwingine katika uwanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuhisaniwa. Na hii yote ni kutoka Young Africans ambao sasa hivi tuko katika mfumo, tuko katika mtindo wa kunyosha mambo yaende sawa, timu izidi kukaa vizuri, hii hali ya hewa inayokaa kushoto kulia iwe imekwisha, na nawahakikishia insha Allah hamtolisikia tena swala la kuhusiana na matatizo madogo madogo, wachezaji kugoma, wachezaji kusema hatujalipwa hicho kitu, kupitia wadhamini wetu ambao wakuu kabisa Sport Pesa, brand chapa GSM pamoja na Taifa Gesi, vile vile na hata swaiba wetu pia ambaye anatuweka kwenye masuala ya vinywaji vya maji, nadhani kwenye background anaonekana. Kwa hiyo kutokana na hali jinsi ilivyo, pia kuelekea mchezo wetu dhidi ya watani wetu wa jadi, tumeamua kwa moyo wa dhati kabisa kwamba kuanzia leo, nisikilize vizuri, kuanzia leo, yani sasa hivi, utakapoingia GSM Mall Msasani, utakapoingia Pugu Road GSM Mall pale, utakapokuja hapa klabuni Young Africans makao makuu, na utakapokwenda Aura Mall kwenye duka la Max, ukinunua jezi ya 35,000 ile ambayo ni halisi, na ukija na risiti hapa hapa unapewa tiketi ya kwenda kuona mchezo dhidi yetu na Simba. Imeeleweka hiyo? Kwa hiyo mashabiki popote mlipo, vimbeni, kanunueni jezi, mvae tena jezi official ni ya njano, eh? Tutapiga njano sote, tuwe uniformity, yani lazima tuwe uniform yani sote, ili kuweza kuleta ile hamasa, kuleta ile ari ya uwanja wakati tunashangilia kwa rangi ya njano yenye thamani ya Utanzania ambayo haiendani na kumbagua mtu, kumuudhi mtu wala kumkera mtu. Kwa hiyo waandishi wa habari, hiyo ndio exclusive yetu moja ya leo. Na vile vile katibu ameshazungumzia kuhusiana na Abedi Mziba, amekuja kuziba nafasi iliyowachwa wazi. Kwa hiyo hilo mashabiki wajue kabisa kwamba linapofanyika jambo Young Africans hakuna kupepesa macho, ni kata mti panda mti. Hiyo ndio falsafa yetu, kwa sababu ari yetu sisi ina thamani ya kuisogeza brand ya Young Africans kupiga hatua zaidi. Na vile vile tunaambia wanachama, mashabiki wa Young Africans kutembea kifua mbele na kujiamini. Na kuhusiana na wale wote ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo, taratibu zimeshawekwa sawa na mashabiki watakuja kuona kile ambacho wanakitarajia siku ya Jumamosi biidhnillah biqudratillah, kwa watu wote ambao wanatusikiliza.